Gilly Bonny Online TV.
Naagiza sasa kwamba pia lazima hizi kamati, ajenda ya kituo hiki kimekusanya shilingi ngapi, kitengo kwa kitengo, mkeka uandaliwe wenyewe wataalamu. Mwenyekiti wa kamati pale anasema aha, kitengo changu hiki kimekusanya hivi, chanzo chake ni hivi, kimesamehe hivi, lakini matumizi yaliyotumika mwezi huu ni haya hapa. Kwenye dawa zimekwenda asilimia ngapi? Kwenye posho za watumishi waliofanya kazi vizuri zimekwenda asilimia ngapi? Kwenye eneo hili huku kama ni masuala mengine zimekwenda asilimia ngapi? Wanafichwa hawa wazee. Kwa hiyo kumbe Watanzania na wataalamu wetu huwa wanajipanga wakiona kwamba kuna mtu wa kuwapanga. Sasa mtu wa kuwapanga kwani upo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, rasi yupo, mimi nipo, naibu waziri wangu yupo, TAMISEMI kule wapo. Nadhani tukienda kwenye coordination ya namna hii na kufungua zile barriers ambazo watu wamefichwa, wanakaa pale tu kama rubber stamp ya kusubiri, tunataka kwenda kununua dawa, muweke hapa signature kama mlilizia, lakini zinapoingia hawazioni, zinapotumika hawazioni. Hilo ni tatizo. Hela ngapi zimekwenda kununua ni tatizo. Haya ni matatizo ya quick wins ambayo tukiyafanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yatatupeleka pazuri haraka sana, wakati ile mikakati mikubwa sasa inayokuja kutoka huko kitaifa inaendelea, lakini bila kusafisha huku chini, kusimika huku mizizi, mbuyu utakuwa unaelea hivi, yaani tunaelea juu, hii system ya huku iko chini. Kwa hiyo hata hivi vikidondoka vinapotelea. Bima wamesema tunazo pesa, RRH na vituo vingine havikopi. Sasa uniambie mimi kwa nini hamkopi? Naomba status ya mikopo ya hospitali zako zote, na napo hospitali zako zote shirikiana na TAMISEMI muchukue za nchi nzima. Sisi ndio wenye sekta, tujue hivi tunavyosema. Tuna wataalamu kibao wako huko kwenye halmashauri, wanazo skills, wapata mshahara, wanadai promotion, lakini hawatumiki na uongozi upo hauwaulizi, lakini wako busy kupokea mshahara na promotion. Ni haki yao, si mmewaweka wenyewe. Sasa tunatakiwa tupindue hiyo thinking kwamba ndugu watumishi wema mnaojituma sana, lakini mnakuwa limited na upatikanaji wa vifaa, kuna fursa ya mkopo. Kila mtu ambaye ni mtumishi yupo kwenye sehemu yoyote kwenye sekta ya afya anadhani kwamba ana skills, cheti anacho, lakini hatumiki kwa sababu eti hamna pesa, serikali haijaleta pesa. Hiyo hapana. With effect from Januari 1, mambo mapya mnawaagiza waandike proposal. Nyinyi watumishi hata kuandika proposal ya peji moja hawawezi. Hii inakaje? Hii inakaje? Kwa hiyo marasi, katibu mkuu pamoja na marasi, mjue hizi good news. Mu request hela za mikopo ndugu, ziko bima, ili kusiwe na mtumishi ambaye amekaa pale ikifika saa 6 anakwenda zake mtaani, hana vifaa, atafanyaje? Andika proposal yako, wataenda kukukopea. Anasema mlikopa, si mmerejesha? Arudi tena akiambiwa hatutaki, ndio uniambie wale wamekataa, ili tuwaite mezani tuwaulize, ndugu wapendwa, huu mkopo mnamwekea nani? Sijui mmenielewa? Tanzania oye! Tanzania oye! Wewe as per hii hospitali wanajibu service menu ya hospitali hii?
Hayo hawajibu.
Hawajibu.
Kuna upungufu wa baadhi ya
Lakini kumekuwa na tabia ambapo baadhi ya huduma hazitolewi kwa sababu labda hamna vifaa.
Yes.
Ni ipi?
Kwa sisi hapa ni huduma no, hapana.
Oh, usimwangalie sana ataogopa.
Huduma ambazo hazitolewi zinakuwa zile ambazo ni za kibingwa.
Nitakufukuza.
Zingine ambazo sisi zinakuwa within our capability tunazifanya. Kwa kama kija mgonjwa ambaye anahitaji ana meno ambayo amekaa vibaya, hatuwezi kuagiza vifaa vya braces kwa sababu hatuna daktari bingwa. Kwa most of pesa tunapeleka mbali.
Mimi nataka kujua kwa uwezo wenu nyinyi mlioko hapa, vifaa mnavyo vya kutoa huduma zote?
Kwa sisi hapa mama, hapana. No. Yes.
Maana kuna maeneo mengine watu wataalamu wapo ila kifaa hana. Ndio swali langu.
Kuna baadhi ya vifaa.
Unitajie, usizungushe. Mimi nitaenda kukaa kwenye taarifa, nitasoma, nitaona, afu nitarudi kwako, nitakuwa na sura nyingine.
Kuna tuna yes, tunakosa, hatuna OPG,
OPG ndio nini?
yani ophthalmogram, x-ray ya dental x-ray ambayo ni ya kuangalia wakati mwingine how much the severity ya injury ambayo mgonjwa amepata.
Ehe. Ndio. Ehe. Kitu kingine?
Hatuna PA therapy x-ray ambayo ni nzuri, iliyopo kidogo na changamoto mama.
PA ndio nini? Ehe. Shilingi ngapi? Na nini tena?
Hatuna complete dental chair.
Complete dental chair.
Tunayo moja.
Complete dental chair.
Yes, ambayo iko upande wa pili operative. Hizi hapa kidogo ni dental unit ambazo ziko complete.
Ni dental unit.
Complete dental chair inakuwa na unaweza ukafanya procedure tofauti. Unaweza ukafanya surgery hapo ukafanya na operative.
Ni shilingi ngapi linauzwa hili?
Ina range depend na aina meno.
Ngapi? Ambao unaitaka wewe ungekuwa unafungua kwenye kioski chako huko ungeshaijua ni shilingi ngapi?
30 million.
30 million.
Yes.
30 million.
Yes.
30 million mzee vipi? Hii si ndio hospitali kubwa kabisa hii ya emergency?
Yes.
Hawajaleta mahitaji.
Umeona sasa, si nataka nikupeleke tu nikuonyeshe mambo yanayotokea huku. Hawajaleta mahitaji. Wewe kazi yako kama mkuu wa taasisi ni nini kama sio kutembelea kitengo kwa kitengo? Nipe mahitaji yako ndugu. Shilingi ngapi? Kipi ni priority? 7 days, kaeni kikao, mlete. Alafu mimi nitajua kwa uwezo wa income ya taasisi nitakuwa nasema hivi hivi hivi.
Ni mashahidi kwa sababu tumetoka kuandaa choo last week.
Yeah, sure. Yes.
Mimi siongelei last week, naongelea mwaka jana.
Tuliwaambia walete kila kitu.
Hii itakiwa kuwepo toka mwaka jana. Wala siongelei last week.
Ni kila mwaka tunafanya hili zoezi la kuwa.
Wewe usinikwepe, tutabishana mimi na wewe nitakaa kikao hapa mpaka jioni. Ni hivi nataka kusema majibu kama hayo mimi nakutana nayo sana ya wakuu wengi wa taasisi. Anakuambia hawajaleta. Kwenye kile kikao ambacho ulikuwa uko busy, nilikuwepo Pwani nikaongea na dedi wote, wewe ulikuwepo. Yaani hivi nataka ratiba ya kila mkoa, kila halmashauri, ratiba yao ya kuwaita mabingwa gani kutokana na burden of diseases zilizoko kule. Msiniambie hakuna hospitali zishajengwa huko. Msiniambie hakuna theater, theater ziko huko. Sijui umeelewa? Mabingwa watajipanga wao wenyewe kufanya assessment kwamba kule tuambieni mna kitu gani kwenye halmashauri. Tutakuja halmashauri hapa, wagonjwa wote tukutane pale, si ndio? Watakaolipa hizo pesa, umeelewa? Tuwaombe kwanza wadau wetu, tunao wengi. Baada ya kutupeleka kwenye semina hizi, watupatie hela tupeleke huduma kwa wananchi kule. Sio kila mtu tena anatakiwa kufanywa laparotomy, huyo anakuja zake huku. Mambo mengine ni elective, unamaliza huko huko, si ndio hiyo? Lakini hela zipangwe kule. Kuna kitu kinaitwa kule CCHP, wana hela zao za basket fund, wanapanga ku audit shilingi baada ya shilingi, kama nilivyo audit dawa Iramba zikapatikana. Mimi sinajua huu mchezo wa dawa na mchezo wa pesa pia naujua, na tulishawaelekeza ni barua kwamba wale watenge pesa kwa ajili ya at least kila miezi 6 basi, kama uwezo ukafanya kila robo, kila halmashauri kila miezi 6 weka hela yako pale, alafu wale watakao kuja kufanyiwa huduma kule watakuwepo na wabima humo humo. Sijui unanielewa hiyo kitu? Tengenezeni hiyo, msiniambie kwamba mabingwa mwaletee wagonjwa ambao mmeshindwa kuwatibu kule kwa surfactant, alafu tena mwatake pesa waletee huko. Hivi vipi inakaaje? Nataka tunapoanza Januari 2021 tuweze kuwafikia wananchi wengi zaidi kule waliko, wale ambao matatizo yao sio lazima yaje rufaa, mabingwa waende kule. Hiyo naomba mjipange, lazima tujue kwamba bingwa wetu aliyeko somo fulani anafanya kazi za ubingwa. Alalamike tu mimi sina vifaa. Tuanze kuhangaika huyu hana vifaa. Lakini habari yuko pale anaacha vifaa, kazi za kibingwa zinafanywa na mtu asiye bingwa, afu yeye yuko busy kashaingia kwenye mradi fulani ambao kwa skills hizo angeweza kufanya mtu mwingine. Hii hapana. Hii hapana. Lazima tuongee maneno magumu lakini kwa interest ya taifa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.